Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah man la nabiyya ba'dah wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajabin. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Allah tabaraka wa taala anasema katika sura ya Shura aya ya 23, Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, waambie ewe Bwana Mtume Muhammad kwamba sitaki ujira wowote kutoka kwenu nyinyi isipokuwa kwa watu wa karibu yangu. Naam, kwa munasaba wa aya hii, haya ni masiku aliyozaliwa miongoni mwa vitukuu, miongoni mwa watu wa karibu na nyumba yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naye si mwingine ni al-Imamu Ali ibn Musa Ridha al-Murtada alayhi minni tahiyatu alafi wassalam. Tutamtizama Ali ibn Musa Ridha kwa nukta tatu. Kwanza, kumtizama yeye nasabu yake ikoje. Je, ni kweli Ali ibn Musa Ridha ni kitukuu cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama au la? Nukta ya pili, tutatizama kidogo kuhusiana na maisha yake kwa ujumla, na nukta ya tatu tutatizama ni namna gani alihama kutoka Madina mpaka hadi kuja katika mji wa Khurasani, yani katika nchi ya Irani. Kwanza kabisa huyu aeleweke kwamba ni imamu miongoni mwa maimamu ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia al-khulafa'u min ba'di 12, makhalifa baada yangu mimi ni 12. Sasa huyu ni imamu wa nane katika wale maimamu 12 walioteuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alizaliwa katika tarehe 11 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 148 Hijiria katika mji mtukufu wa Madina. Jina lake halisi anaitwa Aliyu bin Musa bin Muhammad bin Ali bin Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam. Yeye ni imamu wa nane ambaye ni mtoto wa Musa. Musa ambaye ni mtoto wa Jaafar, Jaafar ambaye ni mtoto wa Muhammad al-Baqir, na Muhammad al-Baqir ni mtoto wa Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin, na Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin ni mtoto wa al-Imam al-Husayn, na Husayn tunajua ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib na mkewe ambaye alikuwa ni Bibi Fatima, na Bibi Fatima ni mtoto wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mtu huyu nasabu yake moja kwa moja inaenda pakati kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndipo tulipokuja kusema kwamba huyu ni kitukuu cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mama yake alikuwa akiitwa ni Mama Najma. Na alikuwa na watoto akiwemo al-Imam al-Jawad, Muhammad al-Qani, Jaafar Ibrahim na mwingine akiitwa Al-Hussein ama Al-Hasan kulingana na vile mapokezi yalivyokuja. Yeye kama yeye alikuwa ana majina pia mengine. Jina lake halisi kama tulivyolitaja ni Ali bin Musa, lakini alikuwa na majina mengine akiitwa Ar-Ridha, akiitwa At-Tahir, akiitwa As-Sabir, akiitwa Al-Wafi, akiitwa Al-Fadil, Gharibul Ghuraba. Naam, tutizame jina hili Gharibul Ghuraba. Kwa nini Ali ibn Musa akaitwa Gharibul Ghuraba?
Kisa kidogo tutakisimulia kwa namna ambavyo Allah tabaraka wa taala atatupa taufiki. Kwanza kabisa ameitwa hivyo ni kwa sababu alizikwa katika mji ambao sio wa kwake. Tumesema kwamba Ali ibn Musa Ridha amezaliwa katika mji wa Madina, lakini amekuja kuzikwa katika kijiji kinachoitwa Maru au Moro kwa Kifaris, katika mji wa Khurasani nchini Irani. Ndio maana akaitwa ni mgeni wa wageni, kwa sababu yeye ametolewa kule Madina kisha akaletwa katika mji wa Khurasani. Naam, sasa tuangalie ni kwa nini Ali ibn Musa Ridha alitolewa katika mji wa Madina na kupelekwa katika mji wa Khurasani nchini Iran. Harun ar-Rashid ni mtawala miongoni mwa wale watawala wa Abbasiyin. Katika utawala wake Alimamu Ali ibn Musa Ridha aliishi muda wote katika mji wa Madina, yaani kule Makka, ama kwa jina la sasa hivi nchini Saudi Arabia. Baada ya kuona alama za mauti, Harun ar-Rashid alikuwa na watoto wawili. Mtoto mmoja alikuwa akiitwa Maamun na mwingine akiitwa Amin. Sasa inasemekana aliwapa kila mmoja utawala sehemu yake. Amin akamwambia wewe utawale katika mji wa Khurasan, lakini Maamun akamwambia wewe utawale katika mji wa Iraqi na sehemu zingine zilizobakia. Baada ya Harun ar-Rashid kufa, wakabaki sasa hawa watoto wawili kuufanyia ule wasia wa baba yao kwamba kila mmoja atawale sehemu yake. Sasa hapo kukatokea mzozano kati ya Amin, yani Muhammad al-Amin na Maamun. Maamun akaona kwa sababu yeye alipewa sehemu ya kutawala, sehemu alizotawala baba yake, akaona hapana bwana, huyu nimjalie kwamba ni kama vile mtawala tu, yani kama sasa hivi rais anatawala nchi nzima, lakini wale wakuu wa mikoa kila mmoja anatawala ule mkoa aliosimikwa na rais kwamba wewe tawala hapa. Sasa Amin ndivyo yeye alikuwa ni mtawala wa Khurasani, lakini Maamun yeye alikuwa ni mtawala wa ujumla, kwamba na sehemu zingine. Sasa Amin, Muhammad al-Amin akawa hataki kuingiliwa sasa katika utawala wake na Maamun. Maamun yeye yuko katika mji wa Kufa, lakini Amin yeye yuko katika Khurasani. Yani kwa maana Maamun yuko katika nchi ya Iraqi na Amin, Muhammad al-Amin yeye yuko katika nchi ya Irani katika mji wa Khurasani. Sasa zikawa zinapelekeshana huku na huku. Huyu anamwambia mwenzake, bwana mimi nakuwa na utawala, hata wewe ni gavana tu, wewe ni kama mkuu wa mkoa tu, lakini sasa mimi nikija na maamuzi yangu mengine bidi ukubaliane nayo. Yule hakukubali bwana, mimi niliambiwa na baba yangu nitawale kote, yani nitawale mji wa Khurasani hapa na wewe hupaswi kuniingilia. Hapo ndipo yalipokuja masala sasa ya vita. Amin, Muhammad al-Amin ambaye yuko katika mji wa Khurasani akaona hapana, huyu ndugu yangu sasa anataka vita na mimi. Kwa hiyo Muhammad al-Amin akatuma majeshi yake kwenda katika mji wa Iraqi kwenda kumpiga nani? Ndugu yake ambaye ni Maamun. Sasa Maamun yeye alikuwa na jeshi kubwa, lakini pili, miongoni mwa viongozi wa Muhammad al-Amin walirubuniwa kwa kupewa pesa, mwisho akahamia na wakageuka. Kwa hiyo akaja kupigwa vibaya, akakubali mwishowe kushindwa, lakini Maamun akaona huyu acha nimmalize, tukammaliza ndugu yake. Kwa hiyo akamuua, kesi ikawa hiyo. Sasa Maamun ndio akawa ni mtawala rasmi sasa, anatawala pia na Khurasani. Sasa akaona Ali bin Musa Ridha yeye alikuwa ni imam na alikuwa na ushawishi mkubwa sana katika dola na utawala kwa Waislamu enzi zile katika mji wa Madina. Lakini jinsi tarehe ilivyo ni kwamba Maamun alimuita Ali bin Musa Ridha ili aje kumkabidhi utawala, kwa sababu wote tunajua kwamba Ahlubaiti alayhimussalam waliteuliwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba nyinyi ndio muongoze baada yangu, lakini watu walichukua utawala ule na wakaupora. Sasa ilipofika zama za Maamun, Maamun akasema hapana, kwa hiyo wacha ni mwambie Ali ibn Musa Ridha aje kuchukua utawala ambao sisi hatustahiki. Sasa baada ya kuona kwamba Alimamu Ali ibn Musa Ridha hakubaliani na hilo, akamwambia hapana, akamwambia ni lazima sasa wewe ukubaliane na utawala. Alichokifanya sasa Maamun akatuma watu kwenda katika mji wa Madina na kumchukua Al-Imam Ali ibn Musa Ridha kimabavu na kumleta mafichoni ili waje kumfunga katika mji wa Khurasani. Siasa ilivyotumika kipindi kile, kulikuwa na Mashia katika mji wa Kufa ambao yeye alikuwepo Maamun, lakini hapana, akasema hapa nikimpitisha, kwa sababu ana wafuasi wengi wanaweza wakaanza kunipiga mimi vita na nikashindwa kutimiza lile lengo langu. Kwa hiyo Al-Imamu Ali ibn Musa Ridha akatolewa katika mji wa Madina akaletwa katika mji wa Basra. Basra kulikuwa na Masuni, hakukuwa na Mashia. Kwa hiyo alipopelekwa katika mji wa Basra, Basra akatolewa akaletwa katika mji wa Ahwaz. Ahwazi vile vile akatolewa katika mkoa wa Ahwazi, kwa sasa hivi huko katika nchi ya Irani. Sasa akatolewa katika mkoa wa Ahwaz akaletwa katika mji wa Faris. Hii ni mikoa ya Irani. Alipotolewa katika mji wa Farisi, mkoa wa Farisi, akaletwa katika mkoa wa Yazdi. Yazdi ndipo alipotolewa pale akaletwa katika mji wa Nishabur. Wafarisi wenyewe wanaita Nishaburi, lakini Waarabu wenyewe ndio walikuja kubadilisha wakaita Nisaburi, ambapo alizaliwa huyu mtunzi wa Sahihi Muslim ambayo tunaitaga Muslim bin Hajjaji An-Nisaburi, lakini Wafarisi wenyewe mwenye mji ule wanaita An-Nishaburi, yani Nishabur. Alipotolewa pale Al-Imamu Ali ibn Musa Ridha akaletwa katika mkoa ama sehemu ile ilikuwa ikiitwa kipindi kile Serakhsi. Serakhsi ndipo alipopelekwa katika kijiji ambacho kulikuwa na gereza sasa la hawa watawala ambao walikuwa ni Maamun, pale kunaitwa Muru. Pale Alimamu Ali ibn Musa Ridha ndipo akawekwa pale na akafungwa, akawekewa vikwazo ili tu asiweze kusambaza ilmu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kisa cha kuhama Madina Alimamu Ali ibn Musa Ridha mpaka hadi kuja Khurasani na zile sehemu alizopitishwa, na sababu iliyofanya kwa nini asipitishwe Kufa, kwa nini asipitishwe katika miji mfano Qum, akapitishwa mikoa ambayo hakukuwa na wafuasi wa Kishia. Lengo ni kwamba wale wafuasi wa Alimamu Ali ibn Musa Ridha wasimuone, kwa sababu wakimuona inawezekana ikawa ni vurugu. Kwa akapitishwa mikoa ambayo au sehemu ambazo hakukuwa na chembe yote ya wafuasi wa Alimamu Ali ibn Musa Ridha. Kwa hiyo akafika katika mji wa Khurasani. Khurasani ndipo akawa ni makazi yake, akaishi mpaka pale Allah tabaraka wa taala alipoamua kumchukua. Naam, huyo ni Alimamu Ali ibn Musa Ridha. Tutizame mwanachuoni mmoja ambaye anaitwa Ismail As-Sindi kutoka katika nchi ya India. Anasema kuna siku moja niliambiwa na watu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewateua miongoni mwa waja zake Kuwa ni hoja kwa watu, kwa maana wawe ni makhalifa wanaongoza watu. Akaambiwa yuko wapi, akaashiriwa na watu kwamba yuko katika mji wa Khurasani, yaani nchini Iran. Yule mwanawachuoni akafunga safari kuja katika nchi ya Irani na kukutana na Ali bin Musa Ridha, ingawa kwamba alikuwa hajui lugha isiyokuwa zaidi ya Kihindi. Alikuwa anajua lugha ya Kihindi tu na lugha nyingine hajui ya Kiarabu. Lakini alipofika kwa Alimamu Ali bin Musa Ridha akamweleza kadhia nzima kwamba mimi nimeambiwa wewe bwana ni imamu ambaye umeteuliwa na Mwenyezi Mungu ili uongoze watu, lakini mimi na maswali yangu kadhaa nataka nikuulize. Akamuuliza yale aliyotaka kumuuliza, mwisho akajiridhisha kwamba huyu ndiye imamu kweli aliyeteuliwa na Allah tabaraka wa taala. Na alikuwa anazungumza kwa lugha ya Kihindi, lakini Imamu Ali ibn Musa Ridha alikuwa akimjibu vile vile kwa Kihindi. Na huu ni muujiza na ni karama ya masharifu ya kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambao walikuwa wakijua lugha tofauti tofauti. Huu ni muujiza wa Ali ibn Musa Ar-Ridha. Naam, sasa tuangalie mtu huyu ambaye ni mtukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anatufunza nini? Al-Imamu Ali ibn Musa Ar-Ridha imepokelewa akisema maneno haya: la tad'u al-amala as-saliha wal-ijtihada fil ibada ittikalan ala hubbi ali Muhammad, wala tad'u hubba ala Muhammadin wataslimi liamrihim ittikalan ala al-ibada fa innahu la yuqbalu ahaduhuma duna al-akhar. Tujifunze kupitia kwa maneno haya ya Ali ibn Musa Ridha akitueleza sisi Waislamu jambo lenyewe ni jambo gani. Al-Imamu Ali ibn Musa Ridha anasema musiache matendo mema na kujitahidi kwenu katika kufanya ibada mkiegemea kwamba nyinyi mnawapenda wale watu wa nyumba ya Bwana Mtume tu, kwa maana kwamba mnadai kwamba mnawapenda Ahlul Bait alafu hamfanyi matendo mema wala hamjitahidi katika ibada. Sasa Imamu Ali ibn Musa Ridha anatuambia kwamba musifanye kitendo hichi cha kutegemea mapenzi kwamba ndiyo waokoe tu siku ya Kiyama bila kufanya kazi yoyote, bila kufanya ibada yoyote. Hii haitakikani. Na pia musiache na msipende kuwapenda na kuegemea mapenzi ya kuwapenda watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mukiegemea na kusilimu amri zao, kwa maana muwafuate, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndio amesema muwafuate pale aliposema atiu Allaha warasula wa ulil amri minkum. Sasa hawa ndio viongozi ambao walitakiwa watiwe. Sasa musijifanye nyinyi mnawapenda Ahlul Baiti na kufanya na kusilimu zile amri zao mkaacha kufanya ibada. Kwa sababu gani Al-Imamu Ali ibn Musa anasema maneno haya? Anasema hakika haitokubaliwa mojawapo pasina jingine, kwa maana kwamba matendo yako, ibada zako, kama hauna chembe ya kuwapenda watu ama kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hayakubaliwi. Na vile vile kuwapenda mapenzi yako, kuwapenda watu na kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama bila kufanya matendo mema, bila kufanya ibada hayakubaliwi. Kwa hiyo hivi vitu viwili vinategemeana. Unatakiwa ufanye matendo mema huku ukiwapenda watu wa nyumba na kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ukifanya hivyo, basi matendo yako Na yale mapenzi yako ya kuwapenda watu wa Bwana Mtume yatakubaliwa. Ndugu zangu Waislamu, haya ni masiku aliyozaliwa mtukufu huyu katika mwezi huu wa Dhulqaada. Nitoe hongera kwa Waislamu wote na kwa imamu wa zama hizi na maraji wote na mashia wote ulimwenguni kwa kujiwa na nur hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiteua ili kuongoza waja wake. Huyu ndiye Al-Imam Ali bin Musa Ridha. Assalamu alayka ya maulaya ya ibna Rasulillah. Assalamu alayka ya ghariba al-ghuraba. Athaminu a'immati nujaba as-Sultan Abul Hasan Ali ibn Musa Ridha. Assalamu alayka wa ala ukhtika al-ma'suma jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah atukubalie matendo yetu yote. Wa ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.